Amen.
Haleluya.
Amen.
Injili ihubiriwe katika ulimwengu wote.
Wote.
Sema amen.
Amen.
Katika ulimwengu kuna viumbe. Inawezekana ukamdharau twiga kwa sababu ni mnyama, ukamdharau simba pamoja na viumbe wengine wengine, siafu, chura, kwa sababu ni vidudu. Lakini anaposema katika kila kiumbe, maana yake mzungu umo, sema amen.
Amen.
Na wewe Mwarabu umo, sema amen.
Amen.
Maadamu wewe ni kiumbe, utakosaje sasa? Wewe sio kiumbe?
Ni kiumbe.
Sasa kama kiumbe utakosaje? Listen me my friend, please. Hallelujah.
Amen.
Ina maana gani hapo? Nisikilize vizuri sana. Anaposema kwa kila kiumbe, anamaanisha ulimwengu wote usikie.
Amen.
Kila kitu kinasikia.
Yes.
Miti inasikia.
Amen.
Maji yanasikia.
Amina.
Majabali yanasikia sauti ya Mungu. Siuze wewe, sijui ni Mnyaturu, sijui ni Mwarabu, sijui ni Muhindi, sijui ni wapi wewe. Wewe ni lazima usikie Injili. Hapo ndipo inapoelezwa ujio wa Masihi Isa Yesu. Ujio wake ni mpaka Injili ihubiriwe kwa mataifa yote.
Amina.
Pigie Bwana makofi.
Amen. Hallelujah.
Mataifa yote tusikie Injili.
Amen.
Watu wanasema Injili ni ya Yesu Kristo. Hao Wakristo wakasema hivyo, na ndugu zetu Waislamu nao wakasema Injili ni ya Masihi Isa, na wengine wakasema ukienda kusoma vitabu vya Zaburi, hiki ni kitabu cha Musa, pamoja na baadhi yao, lakini mwenye kitabu ni Musa, ndio mwenye Zaburi. Tukizungumza Zaburi tuna